Na mada yetu hivi leo, na msikilizaji tukualike tuandikie ujumbe wako mfupi kupitia 0677 090929. Tuko na Amos Mwijonge hapa na ni mtaalamu wa masuala ya kimahusiano, mtaalamu pia vitu vingi, mambo ya marketing na vitu vingine vingi sana. Lakini sisi tumekuja naye kwenye hengo moja ya mahusiano tukiwa tumezindua wiki yetu nzuri kabisa ya mapendo. Tunataka kuzungumza, simu imekuwa kikwazo kikubwa zaidi kwenye mifarakano mingi kwenye mahusiano, kwenye ndoa na hata mahusiano ambayo yanaelekea kwenda kwenye ndoa. Tunafanyaje kuepukana na kitu hichi kikubwa ambacho kwa sasa hivi kimekuwa kinashawishi zaidi?
Na mimi naomba niongeze kidogo hapo. Unajua unapozungumzia masuala ya simu unaozungumzia masuala ya uwazi au transparency kwenye mahusiano. Sasa jana ukasema, ninukuu kidogo kwamba kama sitanukuu kwa maneno exactly maneno yenyewe, lakini kwa kile ambacho nikizungumza kwamba kila mtu awe na uhuru wa kutumia simu bila kuingiliwa na mwenza wake na wala bila mwenza kuwa na wasiwasi kwamba labda matumizi haya ya simu yanakwenda ni matumizi mabaya na vitu kama hivyo. Sasa mimi najiuliza, ni uwazi katika huo mrengo wa utumiaji wa simu, ni uwazi wa namna gani unatakiwa uwepo kwenye mahusiano, hasa kwenye matumizi haya ya simu?
Unajua kuna vitu ambavyo nilisema jana kuhusiana na masuala ya simu. Tatizo moja la simu ni kwamba mtu anakuwa, yani unakuwa naye hapa lakini anakuwa yuko duniani. Kama nilivyosema, unajua sasa hivi kuna groups za kama kwenye simu kuna groups za WhatsApp.
Za kutosha.
Yaani kuna mtu ana group ya shule ya msingi, ana shule ya sekondari, ana nini. Kuna watu wako kwenye groups na ex girlfriends wao, ex boyfriends wao. Yaani kuna unataka kukataa?
Ya wapenzi wao wa zamani.
Ipo hiyo, mtu anakuwa na
Na ameolewa. Yaani yuko kwenye ndoa, yuko kwenye group na ex wake, kwenye group lingine. Na kuna hilo group unakuta wanachat, yani vizuri tu. Sasa tulisema kuna, yani issue sio mtu kuwa na simu, lakini issue ni anavyoitumia ile simu. Tuliongelea kwamba issue ni ile content yani kinachofanyika au kinachoongelewa kwenye ile simu. Kuna mipaka hiyo ya privacy ya mtu kwamba mtu anakuwa na privacy yake. Ila ile content huwa inaleta shida, lakini hata namna simu inapokuwa handle inaleta shida. Nilisema jana watu wanapoteza attention. Kuna watu kila wakikaa hivi, yani kila mtu yuko busy na simu, hakuna kinachoendelea. Yani inakuwa mmekaa pamoja lakini hamjakaa pamoja. Yani
yani mpo tu kama mpo.
mpo physically lakini ile emotionally sijui, yani mentally, kiakili hampo pale.
Mentally, kiakili, mpo mbali.
Yani kila mtu yuko huko. Sasa kuna dhana, unajua watu wengi wao kwa nini mtu ana pay attention kwa, unajua wewe kwa mfano wewe unafanya kazi, ndio? Tangu asubuhi hatujaonana. Ukirudi nyumbani wewe unaona ndo muda wa kuingia duniani kwa sababu ulikuwa kazini. Unaanza kuwa busy na simu. Kuna watu mpaka kitandani. Yaani wakiingia kitandani kila mtu yuko busy na simu. Unajua uhuru wowote lazima uwe na mipaka. Na nilisema jana mipaka inafanya, mnatengeneza wenyewe mipaka kwamba bana hiki kitu mimi sipendi. Alafu mimi communication ni kitu kizuri sana. Kwamba bana mtu kama upendi kitu anachokifanya mwenzako, hem jaribu kumwambia hiki mimi sipendi.
Kama hichi mimi sipendi.
Yaani unajua kwenye simu watu wengi waga wanagugumia tu. Yaani unaona mtu anatumia simu upendi, alafu unasema tena wengine huwa wanatumia njia ambazo yaani mtu anasema ngoja na mimi sasa nichukue tu simu. Umeona? Wewe unaweza ukawa unachukua simu, huna cha kufanya kwenye simu. Mwenzako anachukua simu anaingia kwenye groups zake za anaenjoy yani, umeelewa? Unajua mara nyingi ukifanya kitu kwa kulipiza hauenjoy. Ila yeye mwenzako ni issue ya kucommunicate. Issue ya simu ina tatizo sana kwa sababu ya kinachopita kwenye simu. Zamani ilikuwa ukienda ukichukua mke wako ukikaa naye, interactions na watu ni ngumu kipindi hakuna simu. Sasa hivi ana interact na kila mtu. Na sisi tunajua unaingia kwenye mahusiano na mtu aliwahi kuwa na mahusiano na watu zamani, akiingia Facebook akiandika pale Lunyamadzo Njulumi anamuona.
Anamuona
Anaanza kumtext Lunya mambo. Sasa ukikutana na vitu kama hivyo vinakuletea shida. Lakini bado narudi ni issue understanding. Ni vitu ambavyo inatakiwa mnaongea kila siku. Yaani ile unajua kuna kitu kimoja unasikia vite?
Like Chris.
Kuna sorry. Hilo jina limenikaa sana.
Ni vizuri tumemkumbuka katika wiki hii ya upendo Victor, kwa sababu hayuko vizuri kiafya, lakini Mungu amwafu huko aliko.
Kuna vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa teaching na kuna kitu kinaitwa coaching. Yaani teaching ni ile unamfundisha mtu afu unamwacha akafanya. Sawa? Lakini coaching unamfundisha alafu wakati anafanya unaendelea kama mpira wa miguu. Mpira wa miguu anafundisha mpaka dakika ya 9, mpaka za nyongeza, mwalimu anaendelea kufundisha. Sawa? Lakini kuna vitu vingine unafundishwa alafu unaachiwa uende ukafanye. Mwalimu anakuwa yeye kashamaliza kazi yake. Mahusiano, ndoa vinahitaji coaching. Yaani wakati nafanywa, yani haishi kwa mfano kama sijui ndoa, haishi sijui kwenye kitchen party au kwenye mafunzo sijui yale wanaopewa na viongozi wa dini. Kila siku inatakiwa Watu muendelee kujifunza, muendelee kufundishana, muendelee kucommunicate, muendelee kufanya. Kuna kitu kinaitwa compromise, huwa inaleta shida sana. Victor, nani?
Makubaliano.
Chris, utanisamehe.
Chris.
On behalf of Victor. Unajua mkiwa kwenye mahusiano mko wawili, si ndio? Mkiwa wawili, yani utaratibu wa kufikia maamuzi unakuwa mgumu kwa sababu mbili ni namba shufu. Sawa? Maana yake ni kwamba mkiingia kwenye argument, mkipiga kura ni moja kwa moja.
Hamtuwezi kutoa maamuzi kwa maana ya kura nyingi ni zipi?
Mngekuwa watatu ingekuwa rahisi kwamba sisi tumepata mbili ikapata moja, tunafanya hiki. Sawa? Lakini kwa sababu mko wawili inabidi kama mnataka kufikia maamuzi, wewe unaamini, yani wewe kitu kidogo tu, wewe unasema twende, mwenzako anasema tusiende, si ndio? Sasa mnafikaje? Mnaenda au muendi? Lazima mmoja akubali muende. Yaani lazima mmoja akubali anachokitaka kisiwe ili mambo yaweze kufanya nini? Kwenda.
Kwenda
Tunakuja kwenye issue ya nini? Ya compromise. Sasa mnapokaa mnaanza kukubaliana kuhusu masuala hayo, kuna mtu anaweza, wewe unaingia kwenye simu, uko busy na simu, unafanya nini kwenye simu? Mimi naweza nikakuuliza, kwani kwenye simu unafanya nini? Mimi na post clip zangu watu waendelee umeelewa? Kama ina make sense is okay. Kama nafanya kitu ambacho kiko hivyo, kuna shida gani ya kuweka nani? Ya kuweka usiri? Lakini mimi ukiniambia mimi hapa na communicate na mama yangu mzazi, unajua ndo najua huyu si mama yake mzazi, kuna vitu anyway, acha wafanye nini?
wazungumze
Yeah. Na kuna, unajua kuna hizi communication sometimes hata facial expressions wakati mwingine inaonyesha mtu akiwa ana chat kiwiziwizi, yani ukikaa naye karibu, hata the way anavyokuangalia macho yanasema kuna kitu anadanganya.
kwamba huyu kuna kitu anadanganya.
Kwa hiyo issue ya simu ni issue ambayo watu wengi hawaongei vizuri, hawaweki mipaka. Yani mipaka lazima iwepo. Yani mna discuss tu, yani afu very positively kwamba bwana sikiliza, mimi habari ya wewe kuwa unaingia kwenye group ambazo kuna watu ambao waliwahi kuwa wapenzi wako. Kuna watu wanasema visima vya kale havifukiwi bwana. Mtu akiwa na kiu anaweza akafukua. Sasa
Visima vya kale
ni methali ya Kiswahili kabisa.
mambo magumu sana haya, eh.
Kuchukua tahadhari ndo akili. Yaani wakati mwingine unasema wasiwasi ndo akili.
Ndio akili yenyewe.
Ni bora uchukue tahadhari. Yaani kinga ni bora kuliko tiba.
Kwa maana hapo kinga yangu ni ipi?
Mkika wewe
Kinga yangu ni kuzungumza,
kuzungumza, kufikia compromise. Yaani kuna ile wanaita 3 C's.
Yaani makubaliano
Kuna 3 C's, yani kwamba 3 C's, kuna ile commitment, compromise na communication.
kwa Kiswahili sasa ambayo nini?
Kwa Kiswahili commitment kwamba yani nilishaachana na watu wengine, yani ndo nimekuchagua, yani wewe si ndo niko na wewe, yani ni mimi na wewe, hawa watu wengine wote yani hiyo habari nimeshaacha.
kutumikia kile ambacho umekichagua.
Unajua kuna fact moja ngumu sana kuimeza nani, Chris. Unajua hawa wake zetu, wachumba zetu, wanatongozwa kila siku. Yaani wewe huwezi ukazuia watu kuwatongoza. Si umeelewa? Makazini wanakofanya kazi, mtaani wanakoenda, na sio lazima akwambie, si anakuangalia na wewe hivi, huyu nikimwambia mimi nimetongozwa. Si umeelewa? Wanatongozwa kila siku. Kutongozwa sio issue. Issue ni wanakubali au wanakataa. Sasa kuna vitu vinaweza vikaendelea if kama mcommunicate, mtu anaweza akaanza kutongozwa mpaka anakubali hamja communicate vizuri. Sasa na nyinyi mmekaa kwenye mahusiano unakuta sometimes mna misunderstanding na nini. Sasa ndio maana nasema kuna commitment. Commitment manake yani sina habari ya ndo nilishaamua, yani wewe ndo wangu. Sisi tumeelewana? Alafu kuna hiyo issue ya communication. Communication ni mazungumzo. Lazima mahusiano yanahitaji kuongea. Masa jamani, sasa hata kwenye mpira wanasemaga kipa ongea na wachezaji, yani communicate muda wote, ongeeni.
Muda wote
Yani mwezi mkafanya kitu kizuri bila kuongea. Na kwenye compromise ndio hiyo kukubali. Wakati mwingine acha, wanasema acha nifunike kombe mwanaharamu apite bila kuhesabu. Maana kuna mtu yani, na kuna mtu ana take it for granted. Kama wewe ndo unaamua kwamba ngoja tu ninyamaze mambo yaende, kuna mtu yani anachukua hiyo kama hiyo ni weakness, wakati ni strength. Kwamba kukubali, acha mimi niwe mjinga mambo yaende. Ukikutana na mtu mwingine anaweza ikaichukua hiyo
kwamba wewe hamna kitu wewe.
Kama udhaifu, kumbe ni nguvu.
kama udhaifu, wakati ni strength. Sasa you have to communicate. Unamwambia kabisa bana, wewe unataka tuende, mimi sitaki tuende, lakini acha tuende.
Na siku hizi hii ni tatizo. Unaweza kawa nimeolewa na wewe Amos, lakini inakuwa ni rahisi sana katika labda kazini. Unajua wanawake siku hizi wa kukaa nyumbani tu kwamba atamuona Amos ndio bora, tutakachonifanyia.
Yeah.
Unakuta amekaa hapa kwenye simu, kwenye mtandao, anakuta kuna mwanamke mwingine hii Valentine's amepelekwa hoteli kali, dina nzuri, zawadi za kumwaga. Wewe Amos uko naye pale, kazi yako ni kumtuma sokoni, kumrudisha. Umemnunulia kitu cha maana sana, labda Ni pempa ya mtoto. Nepi ya mtoto ndio ulichomnunulia ambacho nao kikao ume. Wakati kwenye mitandao huku anaona jinsi ambavyo wanaume wengine wanahangaika. Sasa Amos, hebu hii Valentine's jaribu kuoanisha.
Ni issue ya uelewa. Ni hivi, kila tunasema kila binadamu ni kama mwezi, ana upande wenye giza na upande wenye mwanga.
Kwenye mwanga
Kwenye mitandao ya kijamii watu wana display upande wenye mwanga. Yaani utaona vitu vyao vizuri.
mazuri ndio anayaweka.
Ndo anayoweka. Mtu hawezi akaposti siku amelala njaa. Wewe utajua alilala njaa. Yaani anaweka vile vitu vizuri. Sasa hivyo ndo nasema ni vitu ambavyo mnapaswa kuongea na kueleweshana kwamba haya maisha unayoyaona kwenye social media haya ni maisha ya vile vitu vizuri tu, lakini binadamu hatuko hivyo. Yaani kuna vitu vizuri na kuna vitu vibaya. Watu naposema ni kama mwezi. Mwezi huwa unatuonesha upande wake wenye mwanga tu, lakini mwezi una reflect mwanga wa jua, si ndio? Maana kuna upande wa mwezi ambao una giza ambao wewe huwezi kuona hata siku moja. Yaani wewe siku zote mwezi utauona upande wake wenye mwanga tu. Ndio maisha kwenye social media yalivyo. Sisi tumelala. Hakuna yaani mahusiano yako kuna vitu sawa viko general ambavyo vinaweza vikatokea kesi hii ikawa na kesi hii, lakini kila mahusiano yako unique. Kila mahusiano yako kipekee.
Lakini wanawake huwa wakiona wanaona yani yule mwanaume labda kwenye hata kama sio mtandaoni, lakini kwamba anaona zile jitihada za yule baba au za yule mwanaume, za yule kijana ni kubwa kuliko hata jitihada zako. Inafikia sehemu mpaka unakuta wanawake wanakaa pamoja wanasikia yani mara ya mwisho mimi ameninunulia kitu fulani. Yani
Sasa unajua habari, sorry, wewe jana ulisema mimi huwa nawapondea wanawake. Habari ya wanawake kukaa pamoja na kuzungumza ina uongo.
lakini hata yeye mwenyewe anaweza asikuweke wazi.
Subiri wewe mwanamke. Ina
Tunazungumzia swala la wazi, tunazungumza vizuri sana Amos. Anaweza asikuweke wazi kwamba moyoni mwake ameona kwamba ile ni jambo jema, kwa nini yeye hafanyiwi?
yeah. Kwani sawa unaweza uka communicate ukazungumza. Wewe unashindwa kumuuliza mpenzi wako kuhusu Valentine's ya leo.
Sasa si ndio utamjibu majibu kama haya kwamba uone upande wa jua, uone upande wa giza?
No, mimi nina uwezo wangu.
Utamjibu hivi?
Hivi wewe eti umeona mtu kanunuliwa Range Rover. Mimi sina uwezo wa Range Rover. Naweza nikafanya kwa uwezo wangu. Sawa? Unajua haya mambo tunasema tangu mwanzo, nilikuwa nasema jana, tangu mwanzo unapoanza kumtafuta mtu usifeki. Yaani mtu muoneshe, yeah, onesha yani reality, umeelewa?
Onyesha original yako.
Onesha reality. You have your goal kwamba mama, sasa hivi mimi sina kitu lakini nina mpango huu na huu na mtu anaiona future mbele yako, sawa? Mtu ambaye anajua wewe ulivyo hawezi akakufanyia akataka kitu ambacho anajua hauwezi ukafanya nini. Lakini uwe una hopes, yani uishi na hopes kwamba anajua yani miaka 5, 7, 10 mbele ijayo na mimi inaweza ikawa imefika wakati wangu wa kupewa zawadi kama hii.
Afford.
Kinachotutesa ni kwamba tunadanganya mno.
Hatuko wazi.
Hatuko real. Yani mtu unataka kumuonesha kwamba uko vizuri na tucommunicate vizuri hapa.
Na hatucommunicate vizuri. Kama unavyosema hatuwasiliani vizuri.
Ukitaka kumuonesha mtu uko
Watu wa jinsia gani ambao ni waongo sana kwa utaalamu wako wa mahusiano, na ukichukulia kesi hiyo pia kwamba watu wengi wanatamani vitu vikubwa na wengine wanakuwa hawana uwezo, lakini for the first time wanakutana, anamuonyesha kama ana maisha mazuri.
kwenye,
Watu gani ambao waga wana pretend sana
yani mara nyingi wanaoanza ndo wanapitenda, lakini uongo hauna jinsia. Uongo hauna jinsia. Kuna watu wakiwa wanafanya uongo kwenye mahusiano. Mimi sasa kuna wadada wanatumia akili mzee. Kuna mtu mmoja ni mwanaume alikuwa ananiambia bro, yani katika watu ambao wamewahi kukutana na show za wanawake waongo, mimi nimekutana na show. Yani alikuwa anasema yule mwanamke alikuwa alikuwa anapenda kuingia kwenye simu, sawa, ya yule mwanamke. Alikuwa kila akikaa kuna namba inampigia yule mwanamke. Ana observe, yani mwanzoni alikuwa hasemi, umeona? Ana observe. Kuna hii namba inapiga, umeona?
mara kwa mara
Inapiga mara kwa mara. Sasa yeye hakutaka kuuliza. Alichokifanya akaichukua ile namba, afu akaisave kwenye simu yake. Alivyosave kwenye simu yake, akawa kila akijaribu haipatikani. Wala haiti. Sasa akikaa na yule binti, namba inaita. Kuna siku namba imeita, akajaribu immediately. Kwake yeye kwenye simu yake haiti.
kuipiga?
Kila akipiga haiti. Vipi? Anasema ah, baby huyu ananisumbua. Hebu chukua hii namba, ukipata muda ongea naye. Akaona aha, sasa nimepewa ridhaa ya kuongea naye. Kila akijaribu kupiga ile namba haiti. Anamwambia hii namba mbona kila nikipiga haiti? Anasema mimi mbona inanipigiaga? Lakini labda tu simu inasumbua. Siku zinazidi kufanya nini? Zinazidi kwenda. The other day, sawa, unasikia bro? Simu ile namba ilivyoita, akajaribu kupiga kwa simu ya mwanamke inaita. Umeelewa?
Yaani kwa simu ya mwanamke wake inaita.
Akipiga inaita. Akipiga kwa simu yake, anaambiwa namba unayopiga haipo. Tuende taratibu eh. Uone sasa baadaye akaja kugundua kumbe ile namba imeseviwa kwa namba. Yaani yeye alichokuwa anakiona pale ni jina.
Alafu ndani yake ndo kuna namba.
Aha, yani yule mwanamke kwenye kusave namba, si unapewa namba una save jina.
Bwana, mi sio mtaalamu wa masuala ya mawasiliano, telecommunication.
Lakini kumbe yeye
Hebu kwamba
Sikiliza.
huu uongo wa level ya juu sana na ni utaalamu pia.
Sikiliza.
ngoja Chris, mimi sijaelewa. Unajua mimi sijasomea mambo ya telecommunication.
Sikiliza. Sio hawahitaji kusomea telecommunication. Alichokifanya binti, kachukua namba ya simu, sawa, ya huyo mwanaume. Ile namba kwenye kuisevu hajasevu jina. Akasevu namba ambayo huwa haipatikani. Umeelewa? Amesevu namba ambayo huwa yani kwa ile simu ikiita, kinachoonekana pale juu inaonekana namba, ila lile ni jina. Huyu mwanaume anapochukua ile namba apige, anapiga jina. Lile jina ni namba ambayo huwa haipatikani. Sijui kama anaeleweka.
Yeah.
Ni binti amefanya hivyo. Sasa you can see watu wako how much watu, yani kwa kiwango gani watu wako serious kwenye cheating.
Lakini